Salamu wapendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tuandae chapati, na nimejaribu sana au nimejitahidi sana kutumia vipimo. Utatumia vikombe vinne kama hivyo unavyoona hapo. Maziwa ya unga sio lazima, nimeweka kama vijiko viwili. Nimeweka Cowbell Special kijiko kimoja, nikaweka chumvi kiasi na pia sukari. Sukari iwe kidogo kuliko chumvi. Baada ya hapo nikaweka maji kikombe kimoja, nikaanza kukanda. Na baada ya kuchanganya vizuri kwa kiasi, nikaongeza maji kikombe kimoja kasorobo. Utakanda vizuri, uhakikishe unga wako umelainika kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na kama mashine yako itakuwa sio nzuri sana, unaweza pia ukakanda kwa mikono, au kama ni nzuri zaidi inaweza kukutolea unga ambao ni mlaini kama hivyo. Unaweza ukatumia mashine au ukatumia mikono. Kwa kipimo hicho mimi niliamua kufanya madonge 6, ila wewe unaweza ukatoa hata 8, sio lazima. Ukiacha kwa muda, ukishatengeneza madonge, acha kama dakika 10 hivi 15, kisha anza kutengeneza tabaki. Aina hii ya tabaki ni rahisi sana mpendwa kuandaa. Yaani sidhani kama mtu anaweza akashindwa. Ukikaa ukatulia vizuri utaweza. Na baada ya kukanda unga, nimesahau hapo nyuma, unaweza ukauacha ukapumzika. Mpendwa, muda wa kupumzika unga ni wewe upendavyo. Unaweza ukauacha overnight, ukaweka kwenye friji ukaganda, au ukauacha kwa masaa mawili mangapi, ni vile upendavyo wewe. Au ukikanda vizuri ukawa mlaini vizuri, dakika kama 40 hivi, nusu saa inatosha kabisa wewe kuendelea na shughuli zako nyingine. Na dhumuni la kuacha unga upoe ni kwa wale ambao hawawezi kabisa kuandaa chapati, inasaidia unga kulainika zaidi. Ila kama ni mzoefu, hamna haja, unaweza ukakanda, ukaacha tu kidogo ukaendelea na shughuli zako nyingine. Kwenye kuchoma, utachoma kama kawaida, pani ikipata moto weka, ikikauka kama baada ya dakika 2 au 3 hivi geuza, na ikishakuwa kavu pande zote mbili utaendelea kuongeza mafuta au samli kama wengi mnavyoita, ila hii pia nilitumia Cowbell Special. Na wengi mliniomba niwaletee plug ya sehemu ambapo nimetoa hii pani, ni hiyo hapo Leika Divine Store. Ni wana hizi pani, nafikiri atakuwa amebakiwa nazo chache, sijui. Unaweza ukamcheck, nitamtag hapo chini kwenye comment up au caption ili iwe rahisi, na nitaweka pia na namba ya simu. Mpendwa, anachokiuza huyo dada ndicho ambacho mimi ninatumia. Yaani ni pan hii hii, uzito wake ni huu na ni kubwa mno. Na kama umeangalia video yangu iliyopita, na hii hapa, hizi chapati hizi nimeziandaa kubwa zaidi kuliko zile ambazo zilizopita, na kina matumizi mengi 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 mengi. Na kuhifadhi kwake, unaosha tu, unakausha vizuri, kisha unapaka mafuta, inakuwa unakihifadhi vizuri na kinakaa kwa muda mrefu bila kushika kutu. Basi tuendelee na pishi letu. Utachoma chapati zako kama hivyo. Siri nyingine kubwa ni usizichome kwa moto mkali wala kwa moto hafifu. Na wengi naona wameongelea kuhusu sukari. Jamani, sukari inasaidia pia kuweka rangi nzuri na ladha. Yaani ukiweka sukari na chumvi kiasi unapata ladha nzuri. Kama umependa hii recipe usisite kujaribu, na usisahau kushare, kulike, kucomment na pia kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukran.